Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta ANDYGUNYU, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya uchumba wako, sehemu ya 4. Bila shaka popote pale ulipo unajitazama kwamba wewe ni tofauti na yule. Unatazama yule ni tofauti na wewe, yule ni tofauti na yule, kiafya, kiuchumi, kimaisha, kifamilia, kiwatoto, na kwa jinsi yoyote ile, kwa rangi yako, kwa umbo lako, kwa mwonekano wako, kwa hapo popote pale ulipo, unajitazama kwamba wewe ni tofauti na yule, yule ni tofauti na wewe. Na kwa jinsi ya kujitazama huko, kuutazama upekee wako huo, hicho ndicho kipindi kinachoitwa uchumba. Unajitazama jinsi ulivyo tofauti na yule, unajitazama jinsi ulivyo tofauti au wa pekee kuliko yule. Kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, kujitazama jinsi ulivyo wa pekee kuliko huyo unayemtazama, kijinsia, kimwonekano, kiafya, kifedha, kifamilia, kwa jinsi yoyote ile, sawasawa na jinsi unavyoonekana. Na kwa jinsi hiyo, kwa kujitazama, kwa kuutazama upekee wako wewe mwenyewe, kuutazama upekee na utofauti wa upekee wako ulionao juu ya mwingine yoyote, huo mfumo, hiyo kanuni ndiyo huitwa uchumba. Narudia tena hapa, huko kutazama upekee wako kwamba wewe ni tofauti na yule, wewe ni tofauti na yule, wewe ni tofauti na yule. Hicho kipindi au huo utaratibu au hiyo kanuni kwa jina moja ndiyo huitwa uchumba. Kujiona utofauti wako, kuona utofauti wa yule na wewe, kuona upekee wa yule na upekee ulionao, na kukuta wewe ni wa pekee kwa jinsi hiyo na yeye ni wa pekee kwa jinsi hiyo, na kwa jinsi ya upekee huo ndiyo kufaana na mwisho kuketi pamoja. Kwa kutazama upekee huo, kwa kutazama utofauti wa upekee huo, ndiyo huitwa uchumba kwa jinsi ya kutazama kwako. Hiyo kanuni au taratibu ndiyo huitwa uchumba kwa jinsi yoyote ya kutazama jinsi wewe ulivyo tofauti, yani wa pekee kwa yule. Pia unavyotazama jinsi yule alivyo tofauti au wa pekee kwako, wa pekee kwa yule, wa pekee kwa yule. Kwa neno moja, jinsi alivyo wa pekee Kwako na jinsi wewe ulivyo wa pekee kwa huyo, yaani ulivyo na utofauti katika kuonekana kwako kwa jinsi hiyo, si katika familia yako tu, si katika dini yako tu, si katika dhehebu lako tu, si katika taifa lako tu, bali katika ulimwengu wote, kimaanisha mbinguni kote na duniani kote. Ukitazama unatazama jinsi mbingu ilivyo ya pekee, jinsi wewe ulivyo wa pekee katika mbingu na jinsi mbingu ilivyo ya pekee kwako, jinsi dunia ilivyo ya pekee kwako, jinsi wewe ulivyo wa pekee kwa dunia. Na kwa jinsi ya kutazama huko ndio huitwa uchumba. Na jibu ni hili: kwa jinsi yoyote unavyotazama kwamba wewe ni tofauti na yule, wewe ni wa pekee zaidi ya yule, upo sahihi, uko vema, uko sawa, kwamba kwa kanuni hiyo, kwa jinsi hiyo ya wewe kuwa tofauti na yule, upekee wako kuwa ni wa utofauti katika ulimwengu wote kwa yule, upo sawa, kwamba kwa jinsi ya kuonekana kwako huko wewe ni tofauti kabisa na mwanamume, na mwanamume hatakiwi wala kamwe hawezi kukaa katika upekee wako huu ulionao mwanamke. Upo sawa, kwamba wewe mwanamume kwa jinsi hiyo ni tofauti, ni wa pekee, upo pekee katika ulimwengu wote. Mwanamke hayuko hivyo, na huu ndio upekee wako. Kwa hiyo, kwa jinsi unavyoutazama upekee wako kwa kanuni ya uwepo wa kuonekana kwako, upo sawa, upo vema. Ndio maana kwa neno moja umeitwa wewe ndiye uliye vema ya uchumba wako, wewe ndiye uliye vema kwa kutazama kwako utofauti au upekee ulionao juu ya huyo, kwani hakuna mwingine wa kukuthibitishia jinsi wewe ulivyo na utofauti au upekee na kwa yule, isipokuwa uwepo wako unakuthibitishia jinsi ulivyo. Hivyo ni uthibitisho kwamba wewe ni wa pekee, ni wa utofauti na mwingine yoyote, ikimaanisha jinsi ulivyo hivyo kwa mwingine yoyote ni ugenini, ni utumwani, hapajui hapo ulipo, haujui uwepo wako ulivyo katika upekee, na kufanya ukawa na thamani katika ulimwengu wote, kwa kuwa upo katika upekee sawa sawa na uwepo wako. Bila shaka umetumia mbinu nyingi sawa sawa na jinsi ulivyo kwa neno moja uwepo, ili kuutambulisha au kuonyesha utofauti wako kati yule na yule, kati yako wewe na yule, yule na wewe, kiafya, kiuchumi, kiutaratibu, kifedha na vyovyote vile, kwa jinsi ulivyo hapo, Umbo lako, jinsia yako, tabasamu lako, ngozi yako, rangi yako, mwonekano wako, yaani kwa neno moja, uwepo wako. Na kwa jinsi hiyo ya uwepo wako huo ndiyo iliyo vema au usahihi wa uchumba wako. Wewe ndiye uliye vema ya uchumba wako, ikimaanisha kwamba wewe ndiye uliye sahihi kwa utofauti huo unaojitazama kati yako na yule, wa upekee wako unaoutazama kati yako wewe na huyo unayemtazama, kati yake yeye unayemtazama na wewe jinsi ulivyo. Wewe ndiye uliye vema au uko sahihi, na kinachokupa kuwa sahihi ni huo uwepo wako, kwa kuwa uwepo wako umezungumza hata pasipo ushahidi wote, kwa kuwa uwepo wako tu ndio ushahidi tosha kwamba wewe ni wa utofauti au ni wa pekee katika kila chochote kilichopo, ikiwa na maana ni wa pekee, uko pekee kwenye vyote, na yule mwingine ni wa pekee kwako, na raha yake ya uchumba huo ni katika kuishi upekee huo, ni katika kuwa katika kila aina ya upekee au utofauti sawasawa na jinsi ulivyo kwa uwepo wako, kwa kutafakari, kwa kuwaza, kwa kuishi, kwa kuota, kwa kutembea, kwa jinsi vyovyote ya uwepo wako hapo ulipo. Ulivyo unatosha. Wewe ndiye uliye mchumba mwema, mchumba uliye vema, ikimaanisha unayefaana na kila mmoja aliyopo. Utofauti wako huo, upekee wako huo wa kimawazo, wa kutenda, wa kuishi, ikiwa na maana ya uwepo wako ndio uliofaana, yani unafaana na kila yoyote popote pale alipo, kwa jinsi ya kuwepo kwake, kwa ule utofauti wake, kama jinsi wewe ulivyo tofauti, yani pekee. Kufaana maana yake kwamba uwepo wake unatokana na uwepo wako, uwepo wako unatokana na uwepo wake. Na kwa jinsi hiyo ndiyo kwa neno moja kuu la uwepo wako linaitwa umefanana, kwani mlichofanana ni hiyo sura ya upekee sawasawa na uwepo wako hapo katika kila jinsi unavyojitazama, kwamba kwa jinsi hiyo wewe ni tofauti na yule, wewe ni wa tofauti na yule, si huyu tu, ni wa tofauti katika ulimwengu wote. Yule ni tofauti na wewe, si tofauti tu na wewe, ni tofauti na ulimwengu wote. Na kwa jinsi ya wewe kuwa utofauti huo na yeye kuwa utofauti ule, yani pekee, ndipo kufaana Kukaendelea, ndipo kufaana kumeendelea, na kufaana huko ndio raha ya uwepo wako hapo ulipo, ikimaanisha kwa kila jinsi ndio furaha ya kuishi kwako, kwa kuwa ndiye sahihi au uhalisi wa kujitazama kwako. Upekee ndio thamani, utofauti wako ndio thamani, kuwa mwenyewe ndio thamani katika ulimwengu. Na kwa jinsi ya kutazama upekee huo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye duka lako, kwenye chochote kile, popote pale, huo upekee wako huo ambao ni uwepo wako huo huo, pasipo kujalisha mnauza bidhaa za aina moja, lakini ukianza kuzitazama hizo bidhaa, hata makaratasi nayo yaliyofungia bidhaa hizo utakuta yanatofautiana. Kila kimoja ni cha upekee wake. Hizo hizo pipi unazosema mnauza pipi za aina moja zimetofautiana kwa huo upekee wake. Hiyo hiyo sare mnaoshona na kuvaa wote zimetofautiana kwa upekee wa mmoja na mwingine. Hilo hilo neno ambalo kila mmoja unaliishi limetofautiana kati yako wewe na yule, kimaanisha kwamba kila mmoja analo katika upekee wa utofauti. Hata kama upo katika kundi moja, mnaonekana ni kundi moja hili la kifamilia, mmetofautiana huko. Kuna mwanamke, kuna mwanamume, kuna mtoto, kuna baba. Ndivyo ilivyo hata katika kundi lolote. Haijalishi mnaonekana katika sura huku ya umoja wa mavazi, ya tamaduni, bali chochote kile kwa jinsi ulivyo umetofautiana huko ndani. Na kwa jinsi ya tofauti hizo na kuishi pamoja, kwa jinsi ya tofauti hizo, upekee huo katika neno moja hilo, katika jinsi hiyo moja, katika vazi hilo moja, ndipo huwaweka pamoja huo pekee na kufanya kupendeza kwenye yoyote anayekutazama katika jina husika. Basi jinsi ulivyo hivyo ni halisi, utofauti ni wa pekee na mwingine. Haijalishi ni mapacha kiasi gani, lakini jinsi ulivyo hivyo ni wa pekee. Hata jinsi nywele katika kichwa chako zilivyo na utofauti, ila zote ukizitazama ni nywele, ni nyeusi au za rangi fulani, ila ukitazama kuanzia rangi hadi kichwa vyovyote kwa mtazamo wako, kutazamika kwake zimetofautiana, ikimaanisha kila unywele katika kichwa chako iko tofauti na nyingine, ni ya pekee kuzidi nyingine. Na kwa jinsi ya upekee huo ndiyo sababu za kuwaweka pamoja, ikimaanisha bila hiyo nyingine haipo. Ndivyo ulivyo katika upekee huo wa kuishi kwako, kwamba bila hivyo ulivyo mwingine hayupo, ikimaanisha kila kimoja Hakipo. Mke wako yuko hivi, uko sawa. Yule yuko hivi, uko sawa. Kwa kuwa ni nyakati za kutazama upekee wako, na kwa jinsi ya kujua upekee wako na uhakika wa kila kitu unachokifanya, unachokisema, unachokifikiria ndicho kilicho sahihi. Na kwa usahihi huo ukufanya wewe kuwa tofauti katika usahihi wako wewe ulionao. Na usahihi huo ulionao ndio hukuweka katika upekee huu pamoja na yeye aliye pekee vile alivyo. Bila shaka. Na huko ndiyo jinsi ya kanuni ingine ya kufanana kwenu, ni kule kujua upekee wako, kwamba kwa jinsi hivyo utamfaa kweli huyo hivyo ulivyo, kwa kuwa upo hapo. Uwepo wako wa jinsi hiyo umefaa. Umemfaa mzazi wako, umemfaa mtoto wako, umeifaa taifa lako, umelifaa dhehebu lako, umelifaa ulimwengu wote, umemfaa Mungu, yani ufalme wa Mungu. Basi popote pale ulipo katika hii vema ya pumzisho la uchumba wako, kwa kujua kwamba wewe ndi vema ya uchumba wako, kwamba uko sahihi kwa kila unalolifikiria, na kila unalolifikiria halipo kwa ajili ubadilishi chochote. Kila unalolitazama, unalolifikiri, unaloliishi, yani uwepo upo kwa ajili kuishi upekee huo kwa yule aliye katika upekee ule wa kumtazama kwako, yani kufanana, yani kuwa katika thamani iliyo moja. Basi na hata sasa pumzisho hili la Mungu lipo kukupa pumzisho lake la uwepo wako hapo ulipo, la jinsi uthamani wako hapo ulipo, wa jinsi utofauti wako hapo ulipo, kifikra, kimawazo, kwa kutenda, kwa kuishi, popote pale ulipo kwa jinsi hiyo. Maana yake kwamba utofauti u wa thamani, na kwa thamani hiyo basi pumzisho hili linakupa raha ya uwepo wako popote ulipo, kwa jinsi ya upekee wako wa kutazamika kwa hiyo njia niliyosema inaitwa uchumba, yani kuutazama upekee wako, na huo upekee wako ndio iliyo sahihi. Basi raha ya kutafakari kwako, raha ya kuishi kwako, raha ya uwepo wako kwa jinsi hiyo, uwepo huu wa Mungu, pumzisho hili la Mungu linakupatia. Pokea furaha ya kuishi kwako, pokea raha ya kuishi kwako, na siku zote iwe pamoja nawe.